Za michezo.
Kipyenga tayari kimeshasikika mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, kuashiria kuwa ule muda wanamichezo kukutana na kuyazungumza yale ya kwao ya kimichezo umeshawadia. Ni kukaribisha sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, tuweze kuziangazia taarifa za kimichezo ambazo zimeteka hisia za wanamichezo hapa kwetu nchini Tanzania, lakini bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, Yanga watamba kuibuka na ushindi hiyo kesho ni katika mwendelezo wa ligi ya NBC. Utakuja kumsikia hapa kocha Miguel Angel Gamondi akizungumza kuelekea mchezo huo, lakini pia utakuja kuwasikia Kagera Sugar wao wanasemaje kuelekea mchezo hapo kesho. Pia tunazo taarifa kuihusu timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambapo hiyo kesho itaondoka nchini kuelekea Saudi Arabia tayari kwa maandalizi dhidi ya timu ya taifa ya Sudan. Pia tutaiangazia vita ya kuwania kubaki ligi ya Championship kwa msimu ujao, ambapo hiyo kesho ni vita ya kanda ya Ziwa, Copco FC wakiwakaribisha Stand United kutoka mkoani Shinyanga. Kule kimataifa, licha ya kupoteza kwa mabao 4-0 kutoka kwa Crystal Palace, kocha wa Manchester United Erik ten Hag amesema bado anaamini yeye ni mtu sahihi wa kuifikisha klabu hiyo katika nchi ya ahadi. Michuano ya UEFA Champions League kutafuta timu itakayoingia hatua ya fainali kuendelea hii leo, PSG uso kwa uso na Borussia Dortmund. Naye kualika dimbani usiku wa leo ni mimi Kastori Elias, niite kiungo nisiyetumia kiatu, ni wapo uwanjani. Kumbuka tu unayo nafasi ya kutuandikia chochote kulingana na taarifa zetu kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kule Facebook ukiandika Radio Sauti FM 96.1, lakini pia tunapatikana katika mtandao wa Threads, Instagram, X zamani kama Twitter, na hapa YouTube ukiandika Sauti Digital. Na sasa tuanze kuziangazia taarifa zetu. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itaendelea hiyo kesho kwa michezo miwili kuchezwa katika viwanja viwili tofauti, ambapo majira ya saa 10 za jioni Mashujaa FC watakuwa nyumbani katika uwanja wa Lake Tanganyika kucheza na KMC. Majira ya saa 1 za jioni Yanga watakuwa uwanjani kucheza na Kagera Sugar. Mwanamichezo mwenzetu Donaldson Edward ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itaendelea kwa siku ya kesho kwa michezo miwili kupigwa katika viwanja viwili tofauti. Mashujaa FC watakuwa katika uwanja wao wa nyumbani wa Lake Tanganyika kukipiga na timu ya Manispaa ya Kinondoni KMC FC, mchezo utakaochezwa majira saa 10 za jioni. Mashujaa wanaingia katika mchezo huo wakihitaji ushindi ili kujinasua katika kushuka daraja, ambapo mpaka sasa wana alama 23 katika nafasi ya 14, alama sawa na Tabora United, na endapo watapoteza mchezo huo basi ndoto yao ya kubaki ligi kuu itakuwa imeyeyuka. Wakati hayo yakiendelea, wananchi klabu ya Dar Young Africans majira ya saa 1 jioni watakuwa uwanjani kumenyana na Kagera Sugar, mchezo utakaochezwa uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Yanga wanaingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mashujaa wikendi iliyopita, na endapo watapata ushindi katika mchezo huo watajiweka katika nafasi nzuri ya kutetea taji la NBC kwa mara ya tatu mfululizo, ambapo mpaka hivi sasa wanaongoza wakiwa na alama zao 65, huku Kagera Sukari wakiwa na alama 30 katika nafasi ya 7. Kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi amesema mchezo huo utakuwa mgumu kwa pande zote mbili, lakini amewaandaa wachezaji wake kuibuka na ushindi katika mchezo huo.
And for sure, Kagera was
Kagera ni wapinzani wazuri na hufanya mchezo kuwa mgumu, na kesho tutacheza nyumbani katika uwanja wa Chamazi na tutacheza aina mpira wetu, lakini inategemea mchezo wenye ushindani. Kwa upande wao Kagera Sugar kupitia kocha wao msaidizi Malwa Chambeli amesema mpango wao mkubwa ni kuibuka na ushindi katika mchezo huo.
Tumewaona Yanga katika mechi ya Mashujaa na mechi zao zingine za nyuma jinsi wanavyocheza, na sisi tumetraining na walimu wetu wametutraining jinsi gani ya kuweza kukabiliana nao. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri sisi kama wachezaji, kila mchezaji mmoja mmoja anajua umuhimu wa mechi, anajua nini Kagera Sugar tunahitaji na ligi kama hivyo ngumu. Kwa hiyo kila mechi kwetu ni muhimu na kila mechi kwetu ni ngumu. Kwa hiyo tumejitahidi, tumejipanga kila iwezekanavyo ili tuweze kupata matokeo katika mchezo huu.
Homa ya dabi ya kanda ya Ziwa kuwania kubaki kucheza ligi ya Championship kwa msimu ujao imezidi kupanda, ambapo hiyo kesho Copco FC watakuwa uwanjani kucheza na Stand United.
Mwanamichezo wetu Uswege Mwaka ametuandalia taarifa ifuatayo.
Matumbo yamekuwa ya moto, vichwa havipoi. Hivi ndivyo inavyoweza kuelezwa kuelekea vita ya kuwania kubaki kucheza Championship msimu ujao, ambapo Stand United watakuwa wageni wa Copco FC, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa CCM Nyamagana majira ya saa 10, huku mchezo wa pili kutarajiwa kuchezwa siku ya Mei 12 mkoani Shinyanga. Kuelekea mchezo huo, Stand United kupitia kwa team manager Freddy Masai wanasema mchezo huo utakuwa wa kulinda heshima kwao ili kutimiza malengo yao ya kubaki NBC Championship kwa msimu ujao. Kwa upande wao wenyeji wa mchezo huo Copco FC hawatakuwa tayari kuongea kuelekea mchezo huo, kwani simu za viongozi wao wote ziliishia kuita na kukata. Imewabidi Copco FC kucheza hatua ya play-off baada ya kumaliza nafasi ya 14 na alama 25 katika michezo 30 waliocheza, huku Stand United wao wakimaliza nafasi ya 12 na alama 32. Mchezo huo utakuwa watatu kwa timu hizi kukutana msimu huu, na michezo yote miwili waliokutana Stand United alipata ushindi katika michezo hiyo, na sasa wanakutana katika wakati mbaya wa kuwania kubaki kucheza NBC Championship kwa msimu ujao. Ni nini kitatokea? Nani atabaki kucheza Championship kwa msimu ujao? Mimi na wewe hatujui, tusubiri matokeo ya mwisho. Kutoka hapa jijini Mwanza, mimi ni Uswege Mwaka wa SAUT Digital.
Tukiachana na taarifa hiyo, sasa tuangazie katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambacho kinatarajiwa kuondoka siku ya hapo kesho kuelekea Saudi Arabia tayari kwa maandalizi ya michezo miwili ya kirafiki na timu ya taifa ya Sudan. Kwa undani wa taarifa hiyo, tujiunge na mwanamichezo mwenzetu Edwin Edward.
Kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kinatarajia kuondoka hapo kesho Jumatatu Mei 8, 2024 kuelekea Saudi Arabia kwa michezo miwili ya kirafiki na timu ya taifa ya Sudani. Kikosi hicho kilicho chini ya kocha Ahmed Suleimani Morocco kina jumla ya wachezaji 21, lakini katika idadi ya wachezaji hao hakuna wachezaji wa vilabu vya Simba, Yanga na Azam FC. Kikosi hicho kitachoondoka hivyo kesho ni pamoja na walinda mlango Ahmed Suleimani kutokea Uhamiaji, Ali Salim Juma Katola kutokea Simba Sport, Abdulrahmani Nasolo kutokea Azam FC, na katika mabeki Isa Abdalla kutokea EFFC, Alfonsi Mabula Msanga kutokea RFK Novi Sad nchini Serbia, Miano Dalino Van Dibosi kutokea Alicante Hispania, Gadiel Michael Kamagi Cape Town Spurs Afrika Kusini, Abdulmak Adam Zakaria kutokea Namungo FC, Baraka Shabani Mtui kutokea Mashujaa FC, Abdalla Seifu Bausi kutokea Uhamiaji, na katika viungo Mohamed Hali Sangafa Bolham Hood kule Uingereza, Mols Michael Abraham kutokea RFK Novi Sad nchini Serbia, Khalid Abibu Idi kutokea Singida Fountain Gate, Ishaka Saidi Mwinyi kutokea KMC, Jabili Sefu Mpanda kutokea Getafe Under 17 ya nchini Hispania, na katika washambuliaji ni Omali Abdalla Homali kutoka Mashujaa FC na Ben Anton kutokea Lexington Town Uingereza, Oscar Adam Paulo kutokea Kamega FC kule nchini Kenya na Kevin Pius John KRC Genk kule nchini Ubelgiji, Taylor Kai kutokea Wealdstone kule nchini Uingereza, Ibrahim Ahmed Amadi kutokea Zimamoto FC ya huko Zanzibar.
Tukiachana na taarifa hiyo, sasa tuangazie taarifa inayohusu klabu ya KenGold kutoka mkoani Mbeya ambayo hii leo imekabidhiwa rasmi taji lake la NBC Championship walilolitwaa siku chache zilizopita. Timu hiyo imekabidhiwa taji hilo hii leo mara baada ya mchezo wake ulioandaliwa maalum kwa ajili ya kukabidhiwa kwa taji hilo kumalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Pamba Jiji kutoka jijini Mwanza. Mchezo huo uliochezwa katika uwanja wa Azam Complex nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam ulishuhudiwa na baadhi ya mashabiki ambao walijitokeza kuja kuwapongeza KenGold. Ulikuwa wa kukata na shoka, kwani kunako dakika ya 60 ya mchezo Peter Matelazi aliandikia KenGold bao la kwanza na la kuongoza, lakini alikudumu sana, kwani kunako dakika za jioni Peter Mwalyanzi wa Pamba Jiji akaisawazishia timu yake. Wanatoa ubingwa huo wa NBC Championship msimu huu mara baada ya kukusanya alama 70 katika michezo 30 waliocheza, huku Pamba wao wakishika nafasi ya pili kwa alama 67 katika michezo 30 ambayo waliocheza ndani ya ligi ya Championship kwa msimu uliotamatika siku chache zilizopita. Ikumbukwe timu hizi zote mbili zimefuzu kucheza ligi kuu ya NBC na hii leo walikutana katika mchezo wa kutafuta heshima ama kulinda heshima, lakini bado mchezo huo ulitamatika kwa sare ya kufungana bao 1-1.
Taarifa hiyo inanifanya sasa nihitimishe taarifa za michezo kwa hapa kwetu nchini Tanzania. Sasa tuhamie kunako uga wa michezo wa kimataifa. Baada ya hapo jana kukubali kipigo cha mabao 4-0, kocha mkuu wa klabu ya Manchester United Erik ten Hag amesema bado yeye anaamini ni mtu sahihi atakayefikisha timu hiyo katika nchi ya ahadi. Kwa undani wa taarifa hiyo na taarifa nyingine za kimataifa, tujiunge na mwanamichezo mwenzetu Ramadhan Sizo.
Baada ya misimu 17, ligi kuu ya soka ya Italia maarufu kama Serie A imekuwa miongoni mwa ligi mbili bora barani Ulaya, na mara ya mwisho kufanya hivyo ilikuwa ni msimu wa ligi wa mwaka 2006-2007. Na pia vile vile baada ya msimu 17, ligi kuu ya soka Hispania maarufu kama La Liga imeteremka nafasi moja na kukamata nafasi ya tatu katika miongoni mwa ligi bora barani Ulaya, jambo ambalo lilitokea mara ya mwisho mwaka 2006-2007. Serie A imekuwa na mwendelezo mzuri haswa katika michuano ya Ulaya, yani UEFA Champions League, Europa League na Europa Conference League, kwani timu zake nyingi zimekuwa zikifanya vizuri katika michuano hiyo. Na kwa msimu huu katika Europa League timu mbili zimefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ambazo ni AS Roma pamoja na Atalanta. Kadhalika katika Europa Conference League Fiorentina anaiwakilisha vyema Serie A. Ligi bora barani Ulaya kwa msimu huu, nafasi ya kwanza inakamatwa na ligi kuu ya soka nchini Uingereza maarufu kama EPL. Nafasi ya pili ni Serie A, huku nafasi ya tatu ikiwa ni ligi kuu ya soka nchini Hispania maarufu kama La Liga. Nafasi ya nne ni Bundesliga ya Ujerumani, huku nafasi ya tano ikiwa ni Ligue 1 ya nchini Ufaransa. Tukirudi katika michuano ya UEFA Champions League, michezo ya marudiano ni leo na kesho. Leo Mei 7, Parc des Princes itawaka moto, ni miamba ya Paris, klabu ya PSG watakapowakaribisha The Black and Yellow, vijana wa kocha Edin Terzic, klabu ya Borussia Dortmund katika mchezo wa mkondo wa pili wa nusu fainali ya michuano hiyo. Kumbukumbu njema na nzuri kwa Borussia Dortmund katika mchezo wa mkondo wa kwanza wakiwa katika dimba lao la nyumbani la Signal Iduna Park, waliondoka na ushindi wa bao 1-0. Nani anaenda Wembley Stadium pale London, Uingereza kuicheza fainali kati ya babe hawa wawili? Majibu ni leo. Mei 8 itakuwa mwisho wa kuitamatisha nusu fainali ya UEFA Champions League kabla ya kukutana London katika dimba la Wembley Jumamosi ya Juni 1 mwaka 2024, ambapo hapo tutapata timu moja ambayo itatawazwa kuwa bingwa wa UEFA Champions League msimu huu. Ni Santiago Bernabeu na ni kati ya Real Madrid dhidi ya the Bavarians, klabu ya Bayern Munich katika nusu fainali ya mkondo wa pili ya UEFA Champions League. Pale Allianz Arena Mbappe alikosekana na mchezo ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2. Sasa ni tamati na ni lazima apatikane mmoja atakaikanyaga London msimu huu. Macho, masikio na mioyo ya wapenda soka ni kwenye UEFA Champions League. Ni kwenye
Kocha wa Manchester United Erik ten Hag amekiri kipigo cha mabao 4-0 walichokipata Manchester United dhidi ya Crystal Palace usiku wa jana kilikuwa cha fedheha kubwa, lakini anaamini bado ndiye meneja sahihi wa kuipeleka mbele klabu hiyo. Mabao ya Crystal Palace yaliwekwa wavuni na Tyrick Mitchell pamoja naye Michael Olise aliyefunga mabao mawili, huku Jean Philippe Mateta akikamilisha kalamu ya mabao 4-0. Matokeo hayo sasa yanaiacha United katika nafasi ya 8 ya EPL wakiwa na alama 54 sawa na Chelsea katika michezo 35 waliocheza mpaka hivi sasa, lakini wakiwa na mchezo mmoja wa kiporo. Kupoteza kwa mchezo kunaifanya United kufikisha michezo 13 iliyopoteza msimu huu kwa mara ya kwanza katika historia. Manchester United wamepoteza michezo 13 kwenye msimu mmoja wa mashindano ya EPL, lakini pia ikiweka rekodi kwa msimu kuruhusu wavu wake kuguswa mara 81 katika mashindano yote msimu huu, ikiwa ni idadi yao kubwa zaidi katika historia ya timu hiyo. Lakini Ten Hag anaamini bado ni mtu sahihi wa kuifikisha timu hiyo katika nchi ya ahadi. Mimi ni Uswege Mwaka wa SAUT Digital.
Mtazamaji wa SAUT Digital, mara baada ya kuzitazama taarifa hizo za kimichezo, sasa tuangazie makala ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo inayomwangazia nyota wa klabu ya Barcelona ya wanawake Aitana Bonmati. Mwanamichezo mwenzetu Ibrahim Ali ndiye ambaye ametuandalia makala hii.
Oktoba 30 mwaka 2023 mjini Paris nchini Ufaransa, ukumbi ulilipuka kwa shangwe na furaha mara baada ya mchezaji bora nambari 1 wa tenis duniani kwa miaka kadhaa Novak Djokovic kutamka jina la Aitana Bonmati, nyota kutoka Uhispania, kuwa ndiye mchezaji bora wa tunzo Ballon d'Or kwa upande wa wanawake. Alama 266 zilitosha kumpa ushindi mchezaji huyo wa Barcelona mbele ya Sami Kerr, raia wa Australia anayekipiga katika kikosi cha Chelsea akiwa na alama 87 pekee. Usiku wa kihistoria kwa bingwa huyo wa kombe la dunia kwa upande wa wanawake mwaka 2023 kwa kutoa tuzo hiyo kwa mara ya kwanza katika historia ya maisha yake. Huenda mwaka huo ulikuwa na neema nyingi kwake, kwani ndio msimu aliotoa tuzo mchezaji bora wa mwaka wa FIFA baada ya kutoa ubingwa wa fainali za kombe la dunia, ubingwa wa ligi kuu na ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Msikilizaji na mtazamaji, karibu sana katika makala haya yanayoangazia safari ya soka mshindi wa kombe la dunia akiwa na timu ya taifa ya Uhispania mwaka 2023, Aitana Bonmati. Mwandaji na msimulizi ni mimi Ibrahim Ali. Vilanova i la Geltrú, mji wa Garafi, mkoa wa Catalonia uliopo pwani kusini mwa jiji la Barcelona nchini Hispania, Januari 18 mwaka 1998, uso wa Aitana Bonmati Gonca au Ina Bonmati Guidonetti uliona neema ya dunia kwa kuvuta pumzi ya kwanza katika ulimwengu. Vicente Gonca Iforosi na Rosa Bonmati Guidonetti, walimu wa lugha ya Catalan na fasihi walioshiriki katika harakati za kupinga utaratibu wa majina ya nchi ya Uhispania inayotaka majina ya kwanza ya mtoto kuanza na jina la mzazi ndio wazazi wa mwanasoka huyo. Hata hivyo, juhudi za wazazi wake zilizaa matunda na mwanzoni mwa mwaka 2000 sheria hiyo ilibadilishwa na Aitana akawa mmojawapo wa watu wa kwanza kutumia jina la mzazi wa kike kama jina la pili nchini Hispania. Bonmati alipata makuzi katika kitongoji cha Santi Pere de Ribes. Alianza soka katika klabu ya mtaani ya Ribes iliyokuwa na vijana wa kiume 400 huku msichana akiwa ni yeye pekee. Aitana aliyekuwa mchezaji mzuri wa mchezo wa basketball alicheza katika timu ya Ribes kwa miaka 4 kama mlinzi wa kati na kiungo kutokana na uwezo wake mkubwa wa kumiliki mpira, nguvu pamoja na juhudi kubwa ya kudhibiti wapinzani akiwa uwanjani na kupewa jina la utani la mlinzi wa zamani wa Barcelona Charles Puyol. Bonmati alihamishiwa katika timu ya mpira wa miguu ya Cuberes huko akiamini kuwa kitendo cha kucheza timu moja na vijana wa kiume kutamjengea nguvu na uimara wa hali ya juu. Mchezaji huyo mwenye urefu wa futi 5 na inchi 3 mwenye kuvalia jezi nambari 14 kwenye klabu ya Barcelona ameanza soka katika akademia ya Barcelona La Masia mwaka 2012 na kahudumu huko kwa miaka 6 kabla kupandishwa katika timu ya wakubwa msimu wa mwaka 2016 2017. Akiwa na miaka 13 alikuwa anatumia usafiri wa umma kwenda uwanjani kutokana na nguvu ndogo ya uwekezaji iliyowekwa kwa timu ya wanawake kwa wakati huo na kukuwa na usafiri kwa wachezaji wa kike, na safari iliyokuwa inamchukua takriban masaa 2 kutoka nyumbani mpaka katika akademia ya La Masia. Mchezaji huyo alijenga urafiki wa karibu na mkufunzi wa sasa wa Barcelona Xavi Hernandez, kwani anaamini kuwa kitendo cha yeye kucheza Barcelona ni kuwa na mapenzi ya dhati na timu hiyo, yani DNA, huku akibainisha kuwa wachezaji waliokuwa na mshawishi kwa kiasi kikubwa kuangalia mechi za Barcelona alipokuwa Ribes ni Andres Iniesta na Xavi Hernandez. Mwaka 2021 ni mwaka aliomaliza shahada yake ya kwanza katika chuo kikuu cha Ramon Llull akisomea masomo ya Physical Activity and Sports Science kabla kusomea shahada ya uzamili yani master's degree katika chuo cha kati cha Johan Cruyff Septemba mwaka 2022. Bonmati anayezungumza lugha ya asili ya Catalan anaweza pia kuzungumza lugha ya Kihispania na Kiingereza. Mwaka 2023 alipigia chapuo mkoa wa Catalan upate ardhi inayostahili katika Umoja wa Ulaya, huku pia akifanya kazi ya uwakili na Umoja wa Mataifa juu ya wakimbizi. Mchezaji huyo bora wa fainali ya mwaka 2021 ya ligi ya mabingwa kwa upande wa wanawake mpaka sasa ameshacheza michezo 175 akiwa na timu ya wakubwa ya Barcelona na tayari ameshafunga mabao 60. Kwa ngazi ya timu ya taifa, kuanzia timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 mpaka timu ya wakubwa, ameshacheza jumla ya michezo 117 akifunga jumla ya mabao 35. Mwaka 2019 ilionekana sura yake kwa mara ya kwanza katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya hatua ya fainali, kitendo kilichopelekea kutangazwa kwa mchezaji bora wa mwaka kutoka Katalani. Bonmati aliyeshinda tuzo mchezaji bora fainali za kombe la dunia za mwaka 2023 amekuwa mchezaji wa kwanza kushinda tuzo ya Laureus World Sports inahusisha mchezaji bora kwa mwaka kwa upande wa wanawake. Kumbukumbu za mwaka 2015 si njema sana kwa Bonmati, kwani alitamani kucheza soka la kiushindani nchini Marekani kwa kujiunga na mafunzo yatolewayo na chuo kikuu cha Oregon kabla ya kubadilisha fikra hizo mara baada ya klabu ya Barcelona kuanzisha timu rasmi ya wakubwa ya wanawake. Mabao 14 akiwa na timu B ya Barcelona yalimfanya kuisaidia timu hiyo kutoa taji la Segunda Division Group la tatu na kumfanya mkufunzi Xavi Llorens Kuamuru mchezaji huyo kupandishwa katika timu ya kubwa ya Barcelona. Novemba 2017, jina la Aitana Bonmati lilijumuishwa na mwalimu mkuu wa timu ya Uhispania wa wakati huo Jorge Vilda kuliwakilisha taifa hilo katika michezo ya kufuzu fainali za kombe la dunia za mwaka 2019. Uhispania dhidi ya Austria ndio mchezo wa kwanza wa Aitana akichukua nafasi ya Amanda Sampedro mnamo dakika 53 ya mchezo. Taji lake la kwanza kwa ngazi ya timu ya taifa alilipata katika michuano ya kombe la C+ ya mwaka 2018 baada ya kuifunga timu ya taifa Italia, huku bao lake la kwanza akifunga mwezi Aprili mwaka 2019 katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Uingereza. Rekodi nzuri zaidi ya Bonmati ni ile ya mabao 6 alifunga kwa timu ya taifa katika michezo ya kutafuta tiketi ya kushiriki fainali za Euro za mwaka 2022. Atabaki kuwepo kwenye kumbukumbu za nchi ya Hispania kama mojawapo wa kundi la rasi 15 walioweka mgomo wa kuitwa katika timu ya taifa mnamo Septemba 2022 kwa kile kilichoitwa ni muunganiko mbovu kwenye timu ya taifa. Ras 15 wanaamini kuwa pesa za timu zinapotea huku wadhamini wakificha hilo mbele ya vyombo vya habari, kitendo kilichopingwa vikali na kundi hilo. Baada ya kikao kati ya Aitana na shirikisho la soka la Hispania mwaka 2022-2023 juu ya kufanya mabadiliko kwa kutimiza ahadi walizoahidi kwa timu ya taifa, Aitana Bonmati na wachezaji wengine wawili kati ya 15 walioweka mgomo warejea katika kikosi kuelekea fainali za kombe la dunia za mwaka 2023. Tokea Aprili 27 mwaka 2024, Aitana anayeitwa na Pep Guardiola kama Iniesta wa kike ameshafunga mabao 208 katika mechi 524 kwa ngazi ya klabu, huku akifunga mabao 23 katika mechi 63 alizocheza timu ya taifa wa Hispania tokea mwaka 2017. Ukiachilia mbali tuzo Ballon d'Or, mchezaji bora wa dunia kwa upande wa wanawake, Aitana amejizolea tuzo mbalimbali kama vile mchezaji bora wa mwaka wa UEFA kwa msimu wa mwaka 2023-2024, mchezaji bora wa ligi ya mabingwa kwa timu ya taifa msimu wa mwaka 2023-2024, tuzo ya mchezaji bora wa kikosi kwenye michuano ligi ya UEFA kwa upande wa ngazi ya timu ya taifa, mchezaji bora kwa msimu wa timu ya Barcelona kwa msimu wa mwaka 2020-2021, 2021-2022, 2023-2024 na tuzo nyinginezo. Mataji manne ya ligi kuu ya Hispania, huku pia wakiwa katika nafasi nzuri ya kutoa taji la tano kwa msimu huu, taji moja akiwa na timu B ya Barcelona, Copa del Rey mara tano, ligi ya mabingwa barani Ulaya mara mbili, na msimu huu wameingia fainali wanacheza dhidi ya Olympique Lyon ya Ufaransa, Copa Catalunya mara nne, Supercopa de Espana wakitwaa mara nne pekee. Bingwa mara moja wa ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa ngazi ya timu ya taifa chini ya umri wa miaka 17, huku ngazi ya timu ya taifa chini ya umri wa miaka 19 akitwaa taji hilo tena mara moja, huku ngazi ya timu ya wakubwa akitwaa taji la fainali za kombe la dunia za mwaka 2023 na ile michuano ya UEFA kwa ngazi ya timu ya taifa akifanya hivyo mara moja msimu wa mwaka 2023-2024. Aitana Bonmati, nuru na uvutia wengi akiwa uwanjani kutokana na ustadi wake wa kuchezea mpira, upigaji pasi na ufungaji wa mabao. Ana jukumu kubwa la kuipambania timu yake katika fainali za ligi ya mabingwa dhidi ya wapinzani wagumu kutoka Ufaransa, Olympique Lyon, wenye kikosi hatari chenye uzoefu mkubwa katika michuano Ulaya. Mpaka kufikia hapo, msikilizaji na mtazamaji, na tia nanga katika makala haya yaliyoangazia safari ya soka ya mshindi wa kombe la dunia akiwa na timu ya taifa wa Hispania mwaka 2023, Aitana Bonmati. Makala haya yameandaliwa na kusomwa nami Ibrahim Wali wa Sauti Digital.
Kufikia hapo mimi natia nanga katika habari za kimichezo. Kwa niaba ya wote waliohusika kuandaa kipindi hiki, mimi ni The Shoeless Midfielder Kasuri Elias, niite kiungo nisiyetumia kiatu, ni wapo uwanjani. Uwe na usiku mwema.